Unajua mke wangu, mambo yako unayofanya yanazidi kuniumiza kichwa. Umeniita asubuhi ukaniambia umebadilika na umeniomba msamaha, umeacha ujinga ujinga wote mliokuwa unafanya huko nyuma. Lakini mara tena nakuona ghafla unatoka umevaa vinguo vyako vya ajabu ajabu hivyo ambavyo umevaa sasa hivi.
Lakini mume wangu aliniita tu shoga yangu mara moja. Nikaona nikamsikilize. Sasa kwani nimefanya nini cha ajabu?
Astaghfirullah. Yaani shoga yako na mume wako nani muhimu zaidi? Yaani shoga yako alikuwa na muhimu kiasi gani kuniacha mume wako niko pale nimekaa na mgeni tena mbele ya shemeji yako unapita hivi, ni picha gani unaonyesha pale?
Kwani picha gani? Kipi cha ajabu nilichofanya? Nimekuacha na shemeji, nimeenda kuonana na shoga yangu. Hapo kuna ubaya gani?
Subhanallah, ya Mwenyezi Mungu. Hujaona ubaya wowote pale ina maana. Ni picha gani unaonyesha pale mbele ya shemeji yako? Unatoka umevaa hivyo. Amenifikiria vipi mimi?
Picha gani? Kuhusu nini? Kwani hapa ni kochi? Si nimevaa? Yaani tatizo mume wangu unaongea sana. Yaani jambo kidogo tu unalichukulia jambo kubwa. Ah, shachoka na maneno yako. Nimesharudi, nimerudi, niko nyumbani. Ah, mimi niko chumbani.
Sasa ilikuwa na maana gani kuniita kuniambia eti umeacha mambo yote kijinga? Ilikuwa na maana gani sasa kuniita? Ilikuwa na maana gani kuniita sasa?
Ah, Sheikh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi ndugu yangu?
Ah, alhamdulillah.
Poa sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ya vipi hali?
Ah, shwari sana.
Ah, mwambie.
Unajua wakati nakuja nilisimama pale. Nimekaa kama sekunde 30 hivi na kuona upo kwenye dimbwi la mawazo. Vipi shida mzee?
Sipo sawa kaka, lakini usijali. Nitakuwa sawa.
Ni unaumwa au bado shemeji anakupasua kichwa?
Ah, siumwi kaka, lakini mambo tu ya biashara yananiumiza kichwa, ila usijali. Vipi kuhusu wewe?
Kuhusu mimi usiwe na shaka, nipo salama kabisa. Nilikuwa napita hapo bwana, nikaona si mbaya nipite kwa ndugu yangu hata nikupe hai.
Ya, ni kweli kuzingatia ni muda mrefu hatujaonana.
Wiki mbili tu.
Hizo wiki mbili mtu anakufa na wanamsahau unajua.
Mbona mifano yako sielewi mzee?
Hapana, unajua kwa dunia ambayo tunaoishi sasa hivi inatakiwa tukumbuke sana kifo. Ikiwa lazima tutakufa, inatakiwa ukikumbuka sana kifo ili moyo wako uweze kuingiwa na hofu ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumkumbuka kila wakati, unajua.
Ni kweli kuhusu kifo hakitabiriki.
Ya, ni kweli.
Sema nimeona papo kimya sana hapo. Yaani sisikii kelele, shemeji yupo ndani?
Yupo ndani. Ya, yupo ndani.
Basi ni vyema pia nikamsalimia ili.
Ah, bado amelala hapo kuamka hapo. Akaamka kama saa 4 saa 6.
Saa 3 hii shemeji kalala.
Sasa anaenda hapo.
Na mambo ya chai chai hivi.
Yaani ngoja kwanza.
Kwa kweli. Haya, mpaka umekunywa maji una jambo kubwa.
Dada. Dada.
Haya, niambie.
Hey. Yaani ninakuonea huruma, sijui nisemeje, sijui shoga yangu.
Ni haya haya ya kwetu au kuna mengine?
Yaani nitakachokwambia hapa ndio utathibitisha kama wanaume ni mbwa.
Mume wangu anahusika nini na mambo yetu?
Oh la. Mchana huu wa leo. Huu mchana wa leo huu kabla jua lijachwa. Mume wako ameoa. Aoa mume wako.
Mume wangu
Huyo huyo unayemjua wewe, unayemwona wewe kama vile shehe, shehe, mume wangu shehe. Shehe kuanzia wapi shoga yangu? Kwa shehe gani?
niambie, sio kweli.
Ameoa shoga, ameoa mchana huu tena kaoa mtoto mbichi.
Mume wangu huyu, mume wangu, mume wangu.
Mumeo. Kwani mimi mumeo simjui?
Au umeona mtu sio?
Simjui mumeo.
Ah, sio kweli.
Mumeo ameoa shoga yangu, ameoa mchana huu kaoa.
Sio kweli bwana, sio kweli.
Kila sasa unalia nini?
Huyo ni mume Salma.
Hey.
Sio wanaume kama hao tunawachukulia huko barabarani. Huyo ni mume wangu.
Mimi Unajua unachoniuzi kitu hichi kimoja.
Tunakutana nao klabu.
Wewe unaingia kwenye mapenzi mazima shoga yangu. Mimi nakwambia usiingie kwenye mapenzi mazima. Wanaume mimi nawajua. Wewe unafikiria mpaka leo mimi sijaolewa kwa sababu gani? Mimi sijaolewa nawajua wanaume. Wanaume ni mbwa.
Nafikiri ni rahisi kama unavyozungumzia.
Yaani wewe si unafeli wapi?
Tofautisha mume. Salma, hujai kuwa kwenye ndoa, tofautisha mume. Na hao madanga tunawachukulia huko klabu.
Hey. Yaani si unajikutaje? Yaani unanyuzi kaa nini? Si ukoje? Yaani wewe sikiza nikwambie, wewe sio pakulia. Wewe sasa inabidi umuoneshe shosho. Yes kaoa na unamuonesha shosho. Unamuonesha kama wewe mtoto wa kike, afu wewe mzuri. Hivi una kipi cha kumng'ang'ania mwanaume, cha kumbembeleza mwanaume kiasi hicho? Sikaoa. Sikaoa. Kwanza mwanamke wake kufikia hata theluthi akufikia.
Mpaka nijue. Na leo namsubiri hapa, yani namsubiri mpaka aje niambie kinaga ubaga.
Muoneshe. Hey. Sasa usije ukamwambia shoga yangu nimekwambia nini?
Aka sitokwambia.
Hey, maana wewe nakujua.
Na nikijua kweli ameoa.
Sasa mimi nikudanganye?
Wallahi vile sitolala humu ndani.
Ameoa kweli?
Yaani itakuwa ni ngoma bandika bandua, bandika bandua.
Hivi simu yangu, bahati simu yangu imezima chaji.
Wallahi bora.
Ningekuonesha picha. Ningekuonesha picha za mumeo shoga yangu. Hadi picha nimetumiwa, chezea mimi mjini hapa. Na maspai. Hakuna kitakachoendelea nisikijue.
Nimechoka mwili mpaka, yaani nimechoka mwili mpaka roho.
Gao. Hey.
Sina tahamu.
Muoneshe show. Si una ile danga lako umelipata lile. Lile chune lile. Yes, yakupe la kusuka. Suka dada, vaa pendeza. Na hilo shepu lako. Yaani mimi ningekuwa na shepu kama yako wewe. Hapa mjini wangenikoma.
Wow, mume wangu. Umekuja?
Nimerudi mke wangu.
Sijaamini kweli kama umekuja. Karibu.
Asante.
Umekuja. Wala sijaamini kama umekuja mume wangu.
Nimerudi. Nimerudi sasa.
Karibu mume wangu.
Asante.
Nikupokee. Karibu.
Asante mke wangu. Asalamu alaykum mke wangu.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salama za hapa.
Namshukuru Mungu. Zako toka hapa.
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Mke wangu, kwanza samahani, ndio nimetoka safari na ilikuwa ghafla sana.
Bila samahani mume wangu. Pia nasikia umeoa.
Unasema?
Nasikia umeoa.
Amekwambia nani?
Kosa leo niambie sio muhimu kwa sasa hivi. Ila muhimu umetimiza jambo ambalo lipo na limepangwa na Mwenyezi Mungu.
Ya, ni kweli mke wangu, lakini ilikuwa ghafla sana, sikuweza kukupa taarifa.
Sawa, lakini umenijengea picha gani kwa wewe mwanamke mwenzangu?
Picha gani?
Yaani atanifikiria vipi?
Atakufikiria kivipi yani?
Mume wangu ilitakiwa nishiriki kwenye hiyo ndoa, lakini sikuwepo.
Ya, ni kweli mke wangu, lakini usijali, tutayaongea.
Sawa mume wangu. Acha nipeleke huo mzigo kwanza, alafu nijue na kuandalia kipi.
Usijali, ni mzigo wako, kwa hiyo kuwa na amani.
Wow, kweli mume wangu?
Ya.
Nashukuru sana mume wangu. Ingia, ingia. Oh, Salma.
Hey, shosti.
Niambie. Mambo.
Safi mzima.
Mzima wewe.
Uko poa.
Niko poa. Shoga yangu naona na mitoko yako eh.
Kama unavyonijua, mzee wa kudamshi.
Haya, misele wapi?
Kwani hujui shoga yangu? Au umesahau? Yaani hapa nilikuwa nimekufuata shoga yangu kama tulivyoongea vile, nilikuja kukuambia kwamba kuna party shoga yangu, kuna bonge la party. Kama unavyojua wazee wa kudamshi. Ndio mimi nimekuja hapa nimekufuata shoga yangu, tuende kwenye party, tuende zetu kama kawaida. Kumenoga kwa hatari.
Shoga yangu. Mwenzio nimejifunza maisha mengi sana. Hasa maisha ya kipuzi tuliyopitia huko nyuma. Shoga yangu, Salma, mimi mwenzio sasa hivi nimeamua kubadilika. Nimefanya mambo mengi sana ya kipuzi hapo nyuma. Nimeona sasa niachane nayo.
Kivipi?
Nimemkosea sana mume wangu. Tena kwa muda mrefu. Na sio mume wangu tu, nimemkosea mpaka Mwenyezi Mungu.
Hivi wewe shoga yangu, mwanaume kashakuolea mke wa pili unajifanya sijui namkosea shoga yangu na nili Mungu wangu si mume wangu. Kweli? Yaani uko hapo kwa kuolea mke wa pili na bado unajifanya una nanili. Kwa mume gani hasa shoga yangu wewe? Mbona mnilizani wewe ni mtu ambaye mwenye akili zake kidogo ndugu yangu. Tunaongea mambo tunayapanga kipindi cha katikati hapo ulikuwa umedamshi mwenyewe mpaka akawa anachanganyikiwa. Sasa hivi tena umegaili. Uko hapo hapo unasema wewe nimeamua kubadilika. Unachokibadilika unakibadilika kitu gani?
Salma, hayo sio mambo ya kuzungumza sasa hivi. Yaliyotokea yameshatokea. Ni muda sasa wa kumrudia Mungu.
Wewe unamwacha mwanaume mwenye hela, yule mwenye hela zake shogangu, alikuwa mtoto kashakuelewa. Mtoto shepu shepu. Unamsikiliza wewe mshamba wako.
Kumbe nilikuwa najiuliza ni nani anayemharibu mke wangu, kumbe ni wewe. Sasa naomba nisikilize. Naomba unisikilize kwa makini sana. Sawa? Naomba utoke nyumbani kwangu na ukae kusahau kama ulishawahi kuingia huko ndani. Sawa? Na wewe ingia ndani. Ingia ndani. Naomba utoke. Na kama mnashauriana ujinga, mmevaa vinguo vya kipumbavu, toka nje. Na kama mnashauriana ujinga ujinga tu, hakuna kitu cha maana chochote mnachokiongea. Pumbavu mkubwa. Wewe hiki kikao kisije tena kikajirudia, nitakuvunja vunja miguu yako.
Shemeji nakusalimia. Asalamu alaikum.
Hiyo salamu ingekuwa chakula si ungekula?
Hivi shemeji, kwani mimi na wewe tuna ugomvi wote?
Hivi nyie maustezi mna shida gani? Eh? Mna kazi ya kunijadili eti nguo fupi, sijui nini na nini, inawahusu nini?
Lakini shemeji, ukizingatia wewe ni mke wa mtu, kwa nini unashindwa kuvaa mavazi ya stara ya kujistiri kama wanawake wengine wa Kiislamu?
Kwani wewe inakuhusu nini? Eh?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul likulli humazatin lumazah alladhi jama'a malahu wa 'addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahil muqada allati tattali'u 'alal afida. Umetoka wapi?
Kwa mizunguko yangu.
Nakuuliza tena, umetoka wapi?
Nimetoka kwenye mizunguko yangu.
Kwenye mizunguko yako, si ndivyo? Hivi kati ya wewe na mimi nani mwanaume?
Ni wewe mume wangu.
Mbona kama unataka Kujiendesha mwenyewe yani. Mke wangu, Mwenyezi Mungu anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Mwanaume ndio kiongozi wa mwanamke. Wewe ni nani? Ni mke au ni mume? Mimi si ndo mume?
Ndio.
Naomba utoke hapa. Toka hapa.